Bana Fresh pia kazi yake Fobi inaitwa Star. Kwa mara ya kwanza kabisa anakuja kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Bongo TZ pia. Tunamtambua mshikaji kutokea pande za Songea na kazi inaitwa Star. Bongo moja na kazi pia mikono yake producer C9C9 pia, na leo Fobi in the building, moja kati ya maninja ambao wanakuja kuhusika kwenye story kadha kadha ambazo zitakamilisha ile Kiss Most Wanted leo ya let's say I mean Mei 16 pia hivyo fresh sana. Tuko na watu wengi sana bana, baada ya kusikiza mastori mengi ambayo yanatokea kwenye kiwanda cha film Bongo. Tulisikia kile ambacho alikifanya Yusufu the Brave, lakini temu hii pia labda nikwambie tu mwanangu, andika ujumbe wako kupitia 0783882266 jua kile ambacho ungependa kusikia. Tuko naye Ziggy kimataifa, pia tuko naye Chanuo Nchakali, washikaji wawili ambao leo hii wamekuja studio zetu pia kutambulishia moja kati ya joint mpya kwenye upande mzima wa film. Bana, karibuni sana kwanza kwenye show.
Bana, shukrani sana.
Asante, asante.
Mko poa?
Tuko poa
Bana, mimi niko fresh,
Kama kawa?
kama kawa
Mambo yanakwenda
Allah anasaidia.
kabisa kabisa.
kama wiki tatu kama sio mwezi nyuma, tumeona posta nyingi sana zikitembea, matusi matusi matusi, mara tunaambiwa matusi sio matusi. Unasemaga kwanza ladies first, tusikie kwako kwanza Chanuo, matusi ni nini kwa mtu ambaye anakusikiza sasa hivi?
Matusi ni neno, lakini kwa sisi tunavyolitafsiri, yani watu wengi tunatafsiri kama matusi ndio matusi, lakini matusi haiko hivyo kama watu wanavyotafsiri.
Matusi ni nini?
Matusi yani ni kama kumshakia mtu, lakini sio kusema eti ndio umetukana. Yes.
Sawa Ziggy, kwa upande wako mshikaji wetu, tena wewe kama itoshi umekuja kabisa na script, nafikiri hii imeandikwa matusi tu.
Namba mbili, hii namba mbili.
Yeah.
Hii ni mpya kabisa, haijafanyika bado.
Bwana, kuna mtu ambaye anakusikiza sasa hivi na tumeona posta nyingi sana, tumeona vitu vingi sana kutokea kwenye familia ya Madebe Lidai. Moja kati ya watu ambao walifanya vizuri pia na Nabii Mswahili, walifanya vizuri pia na movie kadha wa kadha kama sikosei pia.
Yeah.
Nitolee hiyo nani kamera.
Kuna Chanuo yenyewe ambayo alimtambulisha mshikaji wetu
Itoe.
Yeah.
na kuweza kumpa jina kabisa ambalo limembrand leo kwenye tasnia nzima ya sanaa ya maigizo.
Yeah.
Yes.
Turudi kwenye matusi. Ni aina gani ya story? Kwa sababu wakati mnajaribu kupeleka peleka teaser za hii kazi, pia tuliona moja kati ya picha ambayo ilienda sana viral kwenye social media, ikazua maswali mengi sana.
Yeah.
Picha imesema ama inaonekana mpo kijijini, kitanda cha kamba ambacho juu kina mkeka, mazingira fulani hivi, nyumba moja ya udongo ambayo ni mchanganyiko wa udongo na fito, lakini ambaye kalala pale ni Mnyamwezi mmoja na afro fulani hivi, yani liko black ile kinyama sana. Chini kuna sandals fulani za bei kubwa, lakini kuna binti ambaye ana lace wig moja ya gharama sana. Maswali yakawa yameanzia pale na watu wengi wakawa kama wamewacrash kile ambacho kimeendelea, lakini hebu tuwekene sawa leo kwa sababu nafikiri mmepata platform kuzungumzia hili.
Kwanza kabisa mimi ninukuu kitu kimoja alikisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam siku moja, alisema tusiwe wajuaji. Ndio sisi Watanzania ni wajuaji sana. Alafu tunakutaga vitu vingi hatujui. Ile posti watu wengi waliandika wanavyojua wao. Na mimi niliwaacha vile vile waandike, kwa sababu nilijua movie itatoka. Story kwa ufupi tu inahusiana na maisha ya vijana kwa ujumla. Maslay Queen, wanaume wa daa mle ndani mle, mimi nimewakilisha mle ndani.
Wewe ni mwanaume wa daa, eh?
Hapana, mimi ni mwanaume kutoka Mwanza, kanda ya Ziwa kabisa huko.
Lakini kwenye hii movie umecheza kama mwanaume wa daa sasa.
Ya, humu ndani naitwa Bashite, nimewakilisha wanaume wa daa na tabia zao.
Eh?
Na Chanuo ndo amecheza kama Slay Queen. Kavaa ule uhusika sasa wa wasichana wa Dar es Salaam sana sana, au wanawake wa mjini. Na lengo kubwa ilikuwa ni kutofautisha kati ya mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini, na mwanaume wa mjini na wa kijijini. Ya, kwa hiyo hii filamu ni rika zote watu wanaangalia tu, kwa sababu
Haina matusi kama ilivyo teto ya matusi.
haina matusi. Nishasema matusi sio tusi. Bali ni maonyo kwamba bana usifanye hivi, usifanye hivi.
Bana, noma sana pia kupitia 0783882266 ukiandika ujumbe wako kuhusiana na Ziggy kimataifa pia Chanuo Nchakali rasmi on air, si ndivyo?
Yeah.
Ambayo inapatikana maeneo gani na gani kwa mtu ambaye labda ana maswali mengi sasa hivi.
Hii filamu inapatikana kwenye application. Wasukuma wenzangu kule Mwanza kule.
Bwana Madebe kama mzungu siku hizi. Kwa hiyo CD hatoi tena eh?
Hapana.
Zitatoka mfumo wa DVD, zote zitatoka, lakini kwanza tumeanza na Kipaji app kwanza, wa download kupitia Play Store, afu baada ya hapo itafuata hivyo vitu vingine wataangalia.
Yeah.
Chanuo umetuaminisha vitu vingi sana. Umetuaminisha vitu vingi kwenye kuanzia Nabii Mswahili, lakini pia tukaja kwenye movie yenyewe ya Chanuo ambayo karakta yako nafikiri imekutengenezea maswali mengi sana kwa jamii. Watu wana picha ambayo wako nayo.
Hujui uhalisia wa hilo, lakini wewe ndio unafahamu mwenyewe. Labda kipi ambacho kipendi kutokea kwenye movie ya Chanuo ambacho kinaishi na wewe hadi leo hii?
Hakuna ambacho sikipendi kwa sababu hata ningefanya chochote bado wangenielewa tofauti. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu ndio movie yangu kubwa ambayo ilinifanya nikawa mimi. Kwa hiyo sijuti kwa chochote nilichokifanya mule ndani. Watakavyoendelea kunifikiria wanifikirie, lakini anajua mmoja tu iko kitu kama ni kweli kipo au hakipo.
Ah, noma sana. Wewe ni miongoni mwa mabinti ambao jina lako limeenda sana. Ukizungumzia Chanuo kwa watu wanafuatilia tasnia nzima ya filamu Bongo, wanafahamu ni mtu wa aina gani, lakini we mwenyewe hujaenda kama vile ambavyo jina lako limeenda. Unadhani kwa nini? Yaani kama kuna sehemu hivi jina lako limeshafika, lakini mwenyewe hujafika kabisa.
Mimi niseme tu labda nilikuwa busy. Lakini kwa sasa hivi nimeinuka na niko kwa ajili ya kufanya hiki kipaji changu kifike mbali zaidi. Lakini zamani nilikuwa hata pia utoto ulikuwa unachangia.
Okay.
Niseme hivyo. Alafu nilikuwa sijajitambua kwamba mimi ni nani. Lakini sasa hivi nimejitambua mimi ni nani na ndio maana nimeweza hata kusimamia nikawa producer wa Matusi.
Ah, wewe ni producer sasa wa mchongo.
Yes.
So useme tu kuwa na smartphone.
Hongera sana.
Alikuwa na kitochi, wewe alikuwa na kitochi bana, sio wadanganya.
Eh?
Alikuwa na kitochi. Sasa hivi ana ngalingali kubwa tu hapo.
Ehe.
Kashapiga hela zake.
Lakini kwanza hongera pia Chanuo. Bwana, umeingia kwenye ndoa sasa hivi.
Asante. Nimeingia kwenye ndoa.
Ni mke halali wa bwana nani? Hebu mwambie mtu ambaye anakusikiza, maana mimi sitaki hata kuwa msemaji sana.
Ni mke halali wa Madebe Lidai. Ndio.
Ah, noma sana, noma sana. Yaani unashindwa kuelewa inakuwaje, inakuwa vipi pia. Ilikuwaje kwanza? Hebu tushare kwanza experience. Ama ni ile wanasema Nabii Mswahili kaje kazaa yote haya.
Ah, hapana. Unajua nimeanza mahusiano naye kabla hivyo vyote havijatokea.
Acha msiara.
Kweli, sema mtu mwingine huwezi kumuelesha akakuelewa. Ila tulianza before kabla ya kazi.
Okay? Kabisa. Hongera sana. Umetisha katika hilo pia, na tunaamini kwamba hakuna kitu kibaya. Kunakumbuka moja kati ya caption ambayo Madebe alishawahi kuiweka, nadhani ilikuwa ni mapema baada ya I mean ya ndoa, ikaja kuleta kama utata hivi. Unajua Madebe ni mwandishi ambaye akiandika anakuwa anafikiria mbali sana.
Yes.
Lakini pia ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wamesogea, kwa maana ya ukizungumzia waigizaji wa kiume Bongo, hata katika listi ya watu watano basi naye yupo, vile ambavyo aliweza kujichuni. Wengine wanaamini kwamba labda ukuaji jina lake ilikuwa sababu ya Chanuo kujisogeza karibu, I mean kujiattach pia ili mambo mengine yawe mepesi kwenye tasnia, ama haikuwa sababu ya msingi yenyewe kuingia kwenye ndoa.
Hapana bwana. Mi haya ni mapenzi tu na Mungu ndo alipanga iwe hivyo. Lakini sio kusema eti yeye alijisogeza au mimi nilijisogeza kwake kwa sababu ya kitu hiko. Hapana bwana. Haiko hivyo.
Lakini maisha yanakwenda fresh.
Maisha yanakwenda fresh, Mungu anasaidia.
Wote mnafanya sanaa.
Tunapambana.
Sidhani kama kuna changamoto ambazo zinatokea sana kwenye mahusiano yenu.
Hakuna changamoto.
Sababu kila mtu anajua nini maana ya location, kila mtu anajua nini maana ya set, kila mtu anajua kile ambacho kinaendelea kwenye tasnia nzima ya sanaa.
Kama zipo ni ndogo lakini ni za kawaida, tunakabiliana nazo. Kwa sababu hatuwezi kusema hazipo kabisa. Zipo zinatokea na sisi ni wanandoa, kwa hapo katikati kuna vitu vingi, lakini si wenyewe tunajitahidi wenyewe kukabiliana navyo kwa sababu hata sisi pia tuna roho.
Simu gani akipigiwa Madebe unakuwa upendi sana? Yaani mida gani akipigiwa simu Madebe leo unakuwa upendi? Haijalishi ni simu ya kazi au ni simu ya nini.
Sipendi kupigiwa simu usiku, hasa usiku akiwa tumeanza kupumzika. Kwa sababu najua hayuko location, yuko nyumbani tu. Unampigia simu kwa nini umpigie simu usiku? Na anataka kupumzika.
Kuna deal, Madebe ni mtu mkubwa, labda kuna mchongo wa uandishi wa script.
Inategemea sana simu. Kuna watu wengine wanapiga tu hawana na ndio jambo la msingi, wanapiga kuongea ongea tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sipendi. Kwa hiyo mtu ukiwa unampigia mtu simu unatakiwa upige kwa kuonesha kwamba unapiga simu kwa maana, sio unapiga piga tu simu. Usiku watu wakiwa wamepumzika na familia zao, na mwezi mtukufu kama huu tunafanya vitu vya halali, labda tunatafuta mtoto mwingine. Kwa hiyo haipendezi hiyo.
Safi, kwa upande wako kitu gani ambacho labda upendi? I mean okay, kitu ambacho labda apendi Madebe kutokea kwako, kwa sababu uzuri wewe pia unaigiza na hata before kuingia kwenye ndoa, wewe ni miongoni mwa mabinti ambao unaweza kusema ulikuwa na familia kubwa sana, ulikuwa na washikaji wengi sana ambao wapo kwenye tasnia nzima ya sanaa ambao walikuwa wanafanya, lakini pia Dar es Salaam music, Dar es Salaam kama hivi entertainment, media na vitu kama zile. Labda wakati unaingia huko alikwambia bana tunaingia, lakini mimi sipendi moja mbili tatu.
Anachokisisitiza sana ni heshima tu. Yeah, ananiambia jichunge sana kwa sababu hii tasnia yeye anaijua vizuri, yeye ni mkubwa kwangu. Kwa ananiambia jichunge sana sana, hakuna kitu kizuri kama heshima.
Ukivunja heshima yako ndio umenivunjia mimi heshima. Yaani na watu wa sisi tulivyo sisi kwenye Bongo Movie huku, yaani I mean kwa ni sanaa nzima tuna mambo ya maneno maneno sana. Kwa hiyo nikiharibu mimi ndio nimeharibu CV ya mume wangu. Kwa hiyo na mimi sitoruhusu iko kitokee, nakabiliana nalo kwa sababu nampenda sana mume wangu.
Bana fresh pia unamsikiza Chanuo Nchakali, pia moja kati ya mabinti ambao wanapatikana kwenye filamu kadha wa kadha, lakini pia sasa hivi project mpya Town ya Matusi ambayo iko chini ya Madebe Lidai, lakini.